Kufuatia kuelekea uchaguzi mkuu wa serikali unaotarajiwa kufanyika mwaka huu wa 2025, Katibu Mkuu Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na Msemaji Mkuu wa Serikali Geryson Msigwa amewasihi wanahabari kuripoti kwa weledi habari za uchaguzi, kwani sehemu nyingi wanahabari wamekuwa wakitumika kama chanzo cha uvunjifu wa amani. Na hapa msemaji mkuu wa serikali anazungumza.
Kila mmoja hapa anataka sekta yetu ishiriki kwenye kuitengeneza Tanzania bora. Sasa kama sekta yetu tunataka itengeneze Tanzania bora, ni lazima tuongee lugha moja kwa ajenda zote. Mwenyekiti wa TEF hapa kakangu Balile amezungumza kuhusu uchaguzi. Na sisi tunao wajibu, tuna dhima kwenye uchaguzi. Uchaguzi kote duniani, ndoto ya kila wanaofanya uchaguzi ni kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa amani na utulivu, na wananchi wanashiriki kwenye haki yao ya kikatiba ya kuchagua ama kuchaguliwa. Sasa hakuna namna ambayo sisi tasnia ya habari tutajiepusha na jukumu la kuhakikisha tunashiriki kufanya uchaguzi wenye amani na utulivu na utakaowaacha Watanzania wakiwa wamoja baada ya uchaguzi. Watanzania wakiharibikiwa leo na sisi tupo, watakaonyoshewa vidole, hakuna namna ambayo sisi tasnia ya habari tutaepuka. Actually, sisi ndio tutatajwa namba moja. Sehemu zote ambazo uchaguzi haukufanyika vizuri, kivuruge wa kwanza ni vyombo vya habari na waandishi wa habari. Na mimi najua waandishi wa habari hatuwezi, Watanzania hatuwezi kuwa kwenye kundi hilo. Tumepita kwenye chaguzi nyingi na zote zimefanyika kwa mafanikio kwa sababu tulitekeleza wajibu wetu ipasavyo, lakini tuliweka mbele nchi yetu Tanzania. Na niko hapa kusema uchaguzi wa mwaka 2025 unakuja. Tumemaliza wa serikali za mitaa, tunakwenda wa serikali kuu kama ilivyo kawaida yetu kwenye eneo letu. Siwapangii cha kufanya kwenye sekta ya habari, lakini sisi wote ni Watanzania na nyumbani kwetu ni Tanzania. Tuna dhima ya kuhakikisha uchaguzi unakwenda vizuri, na mimi kwenye eneo hilo niwahakikishie kwa upande wa serikali tuko tayari kufanya kazi na vyombo vya habari. Tuzungumze, mnalotaka serikali tufanye, tutafanya. Nilipokuwa namwambia Mheshimiwa Rais kwamba leo nakuja kukutana na wahariri, akaniambia kwanza anawasalimu sana, na akasema niwahakikishie kwamba yuko tayari kusikiliza tunataka nini, linalowezekana yeye kufanya atafanya. Na mnajua Mheshimiwa Rais anatupenda sana waandishi wa habari. Wote mmeona mambo aliyoyafanya kwenye sekta hii, kwenye tasnia hii, wala sina haja ya kurudia. Ni mambo tumeyalilia kwa muda mrefu. Mheshimiwa Rais wala hakutaka sijui kuunda kamati ya kumshauri wala nini na nini, akasema haya wanayoyataka waandishi wa habari tuwape. Hayo ndio yalikuwa maelekezo yake. Sijui kuna kufungia vyombo, sijui kufanyeje, fungulia vyombo watu wafanye kazi kwa uhuru. Na mimi leo najivunia niko hapa. Wakati anatoa maelekezo hayo nilikuwa msemaji mkuu wa serikali, na leo amenirudisha kuwa msemaji mkuu wa serikali na ninayesimamia idara ya habari. Mambo ni shwari. Lakini nataka niwaambieni, serikali haina dhamira yoyote ya kukibana chombo cha habari. Mpango huo haupo, hautakuwepo. Mpango uliopo ni kutengeneza tasnia ya habari iwe yenye nguvu. Tunataka ifike mahali reference ya kazi nzuri ya media Africa itolewe kutoka Tanzania. Na hili jambo linawezekana. Na mimi ndugu zangu nataka niwaambieni, kuna wakati mwingine ukimsikiliza mtu mwingine unakuta anasema, unajua waandishi wa habari wako nchi fulani bwana, sijui na nini. Asitake mtu kututoa kwenye reli. We are doing good. Tuko vizuri. Na niwaambie hapa hapa kwa uhakika kabisa kabisa, tusiingie kwenye mtego wa kudhani kuwa mwandishi unayeichafua na kuibomoa nchi yako ndio unakuwa mwandishi bora.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi.